الحمد لله رب العالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين، آله وصحبه أجمعين، أما بعد، نبدأ في كتاب النكاح. إذن يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في هذا الكتاب الملخص الفقهي: باب في أحكام النكاح. Huu ni mlango katika hukumu za nikah. Tamhidun, yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadha almawdhu'u lahu ahamiyatun baligha, maudhui hii ya nikah ina umuhimu mkubwa. Ja'alat alfuqahaa yaj'aluna lahu fi musannafatihim makanan rahba. Umuhimu huu umewafanya maulamaa wa fiqhi wajalie jambo hili la ndoa katika vitabu vyao na kulipa mahali parefu na papana. Yufassiluna fihi ahkamahu, hali ya kupambanua hukumu za ndoa. Wayuwadhihuna fihi maqasidahu wa atharahu, na ukuweka wazi makusudio yake na athari zake. Liannahu mashru'un fil kitabi wassunnati wal ijma', sababu jambo la ndoa ni jambo liko katika sheria, katika Qur'ani na hadithi na ijmai ya maulama. Qala Allahu ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oweni wale ambao ni wazuri kwenu katika wanawake wawili wawili na watatu watatu na wanne wanne. Qala walamma dhakara an-nisaa allati yahrumu at-tazawwuju minhunna, alipotaja Allah wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, qala ta'ala wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na wamehalalishwa kwenu wale walio nyuma ya hao, antabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin, kuwataka hao kwa mali zenu hali ya kuwa ni wenye kujihifadhi, hali ya kuwa si wazinifu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa alianza kutaja wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mpaka mwisho aya hii. Baada ya aya hiyo kutaja walioharamishwa, alafu akataja baada ya hao ni halali kwenu kuwaoa. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam hatha ala zawaji wa raghaba fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kuoa na akapendekesha katika jambo hili la kuoa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi gharama za kuoa, falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafunga zaidi macho, wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi zaidi tupu ya mtu. Enyi vijana, man istataa minkumul baa, mwenye kuweza katika nyinyi gharama za kuoa, falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafunga zaidi macho, manake inakuwa huangalii wanawake. Ukioa macho unayafunga zaidi kwa wanawake wa watu kuliko mtu ambaye hajaoa, macho yake yanakuwa juu juu zaidi. Kwa hiyo kuoa aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi zaidi tupu. Waqala alayhi salatu wassalam, tazawwaju alwaduda alwalud fa inni mukathirun bikum alumama yawma alqiyama. Mtume sallam anasema oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwanamke mwenye kuzaa sana.
Fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, kwani mimi ni mwenye kukithirisha kwenu na umma nyingine siku ya Kiyama. Ummati Muhammad utakuwa wengi kutokana na watu wa umma huu kuwa wengi, na kuzaana ni sababu ya kuwa wengi. Kwa Mtume sallam ameamrisha jambo la kuoa mwanamke mwenye mapenzi na mwanamke anayezaa sana, ili watu wawe wengi, Waislamu wawe wengi, na Mtume sallam atajifaharisha na umma nyingine siku ya Kiyama. Walnikahu yatarattabu alayhi masalihu adhima, na ndoa hupangika juu yake maslahi makubwa. Minha, katika maslahi hayo, baqa'u nasli albashari, ni kubakia kile kizazi cha mtu. Kizazi cha mtu kinabakia, hakiharibiki kizazi chake kwa vile ameoa, kuliko kuwa mara kenda kwa huyu, mara kwa huyu, mara kwa huyu, nasaba yake inatawanyika, kizazi chake inakuwa hakibakii. Lakini anapooa mwanamke, wale watoto ni wake, familia yake ni ile moja ya halali, ndiyo baqa'u nasli albashari. Pia watakfiru adadi almuslimin, katika maslahi yanayopatikana katika ndoa ni kukithirisha idadi ya Waislamu. Idadi ya Waislamu iwe nyingi, kama ilivyo sasa hivi idadi ya Waislamu ni ndogo kuliko wasiokuwa Waislamu. Kwa jambo la kuoa linasababisha Waislamu wakithiri na kuwa wengi kuliko wasiokuwa Waislamu. Wa ighadhatul kuffar, na kuwaudhi makafiri, biinjabil mujahidina fi sabilillah walmudafiina an dinihi, kwa kuwaleta hawa mujahidin wenye kupigana jihadi katika njia ya Allah na wenye kuitetea dini yake. Waislamu wanapokuwa wengi, makafiri wanakasirika kwa wasije wakazidiwa idadi. Kwa hiyo wanatakiwa Waislamu wazaane sana, wasifanye mambo ya kikafiri ya kuzuia kizazi, kwamba mtu hutaki kuzaa, una watoto wawili ndio hao hao, hutaki kuongeza. Jambo la tahdidu nasli ni haramu katika Uislamu. Jambo la watoto kadhaa peke yake, watano peke yake au 10 peke yake, jambo hili limeharamishwa katika Uislamu. Tandhimu nasli ipo katika Uislamu. Mpango ule wa uzazi Uislamu upo kwa sababu za kisheria, unaruhusu Uislamu kwa sababu za kisheria, unaweza ukafanya ule uzazi wa mpango kama wanavyoita, mwaka huu wawili, mwaka ujao wawili, kwa mpango. Lakini tahdid, kuweka idadi maalumu ya watoto, lile ni jambo la haramu. Ama tandhimu nasli inajuzu kisheria kwa sababu, kwa mfano mke ni mgonjwa, hawezi kubeba mimba kila mwaka, kwa hiyo pale ile tandhimu nasli, mpango wa uzazi pale inaruhusiwa kutokana na ugonjwa au udhaifu wa yule mke. Lakini vinginevyo jambo la tahdid, kuweka idadi maalumu ya watoto, hili jambo ni haramu katika Uislamu. Wa minha, katika maslahi ya ndoa, ifafu lfuruj, ni kuzilinda farji zile tupu, wa ihsanuha, na kuzihifadhi zile tupu zisifanye maasiya, wasiyanatuha min alistimtai almuharram, na kuzihifadhi na kustarehe kwenye kuharamishwa, alladhi yufsidu almujtamaati albashariya, ambao kustarehe kwa haramu ambako kuna haribu familia za watu. Kwa hiyo kuoa ni moja katika sababu za kuihifadhi mtu tupu yake na kuilinda asije akafanya mambo machafu, ikatokea ile kuharibu mujtamaa wa watu. Wa minha qiyamu zawji ala almar'a birriayati walinfaq, katika maslahi Yanayopatikana katika ndoa ni mtu kumtekelezea mwanamke na kumsimamia mwanamke kwa kumpa chakula na kumshughulikia. Hii ni katika maslahi yanayopatikana katika ndoa. Mume anamshughulikia mke wake kwa chakula, kwa mavazi, ni maslahi yanayopatikana kwa kuoa. Qala taala, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile Allah alivyofadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile zile wanazotoa katika mali zao. Waume wanatoa mali kuwapa wanawake mahari, mavazi, chakula, nyumba. Kwa hiyo hii ni katika maslahi yanayopatikana katika ndoa, yule mwanamume kumsimamia yule mke wake kwa kumpa chakula na vitu vingine na mahitaji yake. Wa minha, na ni katika masalih yanayopatikana katika ndoa, husulu sakan wal unsi baina zawjain, kupatikana utulivu baina ya mume na mke, wanakuwa na utulivu wakati wakioana. Wa husulu rahati nafsiya, pia kupatikana raha ya kinafsi. Qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, katika alama za Allah ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake hao. Kwa hiyo mtu anapooa anakuwa ana utulivu pale anapofika kwa mke wake. Waqala ta'ala, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, na akajalia kutokana na nafsi hiyo mke wake. Liyaskuna ilaiha, ili huyo mume apate utulivu kwa huyo mke wake. Wa minha, katika maslahi yanayopatikana katika ndoa, annahu himayatun lilmujtamaati albashariya min alwuqu'i fi alfawahish alkhuluqiyya allati tahdimu alakhlaqa wa taqdi ala alfadila. Katika maslahi ni kwamba kuoa kunalinda familia za watu na kuingia katika mambo machafu ya kitabia ambayo yanavunja tabia za watu na kumaliza khuluq, tabia zao njema wale watu. Ndoa inawalinda watu na kulinda familia wasije wakaingia katika mambo machafu, mambo ambayo yanasababisha tabia kuwa chafu na pia kuondosha fadhila na ubora wa ubinadamu, nao ni mambo ya zinaa. Wa minha, na ni katika maslahi pia, hifdhul ansab, kuzihifadhi nasaba. Kila mtu anapooa anaihifadhi nasaba yake, isiharibiwe nasaba yake. Watoto ni wake, mke wake zake wale wale na watoto, ni kwamba ni kuhifadhi ile nasaba yake isije ikenda ovyo ovyo. Pia watarabutul qaraba wal arhami ba'dhiha bi ba'dhin, na kuunganisha ndugu na kizazi baadhi yake kwa baadhi nyingine. Familia hii ya mume inaungana na familia nyingine, ile ndio tarabutul qaraba wal arhami ba'dhiha bi ba'd. Wa qiyamul usari sharifa allati tasuduha arrahma was-sila wan-nusratu ala al-haqq, pia kusimama zile familia tukufu ambazo huingiliwa na rahma na sila na maunganisho, yani kuungana baina yao na kunusuru juu ya haki. Wale watu wananusuriana, walio katika familia moja, walio katika nasaba moja, wanakuwa na huruma baina yao, wanaungana baadhi yao na baina yao na kunusuriana juu ya haki. Hii ni moja katika maslahi yanayopatikana kwa jambo hili la ndoa. Wa minha, na ni katika maslahi hayo, atarafu'u bibani linsani anil hayati albahimiyya ila alhayati alinsaniyati alkarima, ni kujiinua watu kujiinua na kuacha maisha yale ya kinyama kwenda katika maisha ya mtu ambaye maisha matukufu. Atarafu'u bibani linsani anil hayati albahimiyya ila alhayati alinsaniyati alkarima, ni mtu kujiinua kutokana na maisha ya kihayawani, maisha ya kuishi bila mke. Mtu mara anakwenda kwa huyu anafanya zina kwa huyu, mara kwa huyu, yale ni maisha ya kinyama, si maisha ya kimwanadamu. Mwanadamu mwenye tabia nzuri ni kuoa na kuishi na mke wake na familia yake, sio kumerukaruka mara kwa huyu mara kwa huyu. Yale ni maisha ya kiwanyama. Ndivyo wanyama hawaoi, wanyama hawaoi, ni huyu kumpanda huyu mara kampanda huyu, ndio unyama. Kwa hiyo mwanadamu mtu anatakiwa aoe ili ajiepushe na iwe ni farqa baina yake na baina ya wanyama. Ila ghairi dhalik min almasalih alazima allati tatarattabu ala nikahi alshar'i alsharif alnadhif, na mengineo katika maslahi makubwa ambayo yanapatikana kwa hii ndoa ya kisheria, ndoa tukufu na ndoa safi, alqaimi ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ndoa yenye kusimama kwa kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanikahu aqdun shar'iyyun yaqtadi hilla istimta'i kulli min az-zawjayn bil akhar, ndoa ni akdi ya kisheria ambayo inalazimisha uhalali wa kustarehe kila mmoja kustarehe na mwingine. Mume anastarehe na mke wake kwa halali, mke anastarehe na mume wake kwa halali. Wanikahu aqdun shar'iyyun yaqtadi hilla istimta'i kulli min az-zawjayn bil akhar, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin-nisa'i khaira, usianeni kwa wanawake kheri, fa innahunna awanin indakum, kwani wao ni wasaidizi kwenu. Istawsu bin-nisa'i khaira fa innahunna awanin indakum. Wa fi riwaya istahlaltum furujahunna bikalimati llah, nyinyi wanaume mmehalalisha tupu zao kwa kalima la Allah. Istahlaltum furujahunna bikalimati llah, mmehalalisha tupu zao kwa kalima la Allah. Na kalima la Allah ni hii ndoa ya kisheria iliyo sahihi, ndiyo mmehalalisha tupu zao kwa kalima la Allah. Wa aqdu nikahi mithaqun baina az-zawjayn, na aqdi ya ndoa ni ahadi baina ya mume na mke. Mithaqun baina az-zawjayn. Qala ta'ala wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na wakachukua kwenu ahadi kubwa. Mume anapooa anakuwa ameweka ahadi kwamba ataishi na mke wake muddata hayatihima insha Allahu taala, isipokuwa likitokea la kutokea. Ile ni ahadi, aqdi nikah ni ahadi. Kwa hiyo wa akhadhna minkum, hao wanawake wamechukua kwenu mithaqan ghalidha, ahadi kubwa. Fahuwa aqdun yujibu ala kulli min az-zawjayn nahwa al-akhar alwafaa bimuqtadah. Kwa hiyo ndoa hii ni akdi ambayo inamuwajibisha kila mmoja katika mume na mke kwa mwingine kutekeleza madhumuni yake. Hii akdi nikah ni akdi ambayo inamuwajibisha kila mmoja katika mume na mke kwa mwingine kutekeleza madhumuni yake. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini tekelezeni ahadi. Kwa hiyo hii ndoa pia ni katika ahadi ambazo mtu anatakiwa ni wajibu wake kuitekeleza ahadi hii ya aqdi nikah. Wayubahu liman indahu almaqdira walamnu min alhaifi an yatazawaja biakthara min wahida, na ni halali kwa mume mwenye uwezo Wal amnu min alhaif, na kusalimika na dhulma. An yatazawaja biakthara min wahida, inahalalishwa kwake kuoa zaidi ya mke mmoja. Wayubahu liman indahu almaqdira walamnu min alhaifi an yatazawaja biakthara min wahida, na ni inahalalishwa kwa mume mwenye uwezo na kusalimika na dhulma aoe zaidi ya mke mmoja. Qala taala fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum, mkiogopa kuoa wawili na watatu na wanne. Fa in khiftum, mkiogopa alla ta'dilu, kutofanya uadilifu, fawahida, basi oeni mmoja tu. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopa kutofanya uadilifu, fawahida, basi oeni mmoja. Wal adlu almatlubu huna, na uadilifu unaotakiwa hapa, huwa al-adlu almustata, ni uadilifu unaowezekana. Uadilifu unaowezekana ndio unaowekewa sharti ya kuoa wake wawili. Mtu akitaka kuoa wake wawili ni lazima atekeleze sharti hii ya uadilifu, kwamba atawafanyia uadilifu wote wawili au wote watatu au wote wanne. Wa huwa taswiya, na uadilifu unaowezekana ni kufanya usawa baina zawjat fi nafaqa, kufanya usawa baina ya wale wake zake katika nafaka, chakula, walkiswa na mavazi, walmaskani na nyumba, walmabiti na mahali pale pa kulala na siku zile za kulala. Hii ndiyo uadilifu unaowezekana, ataswiya baina zawjati fi nafaqa, usawa baina ya wale wake zake katika nafaka, yani iwe sawa kwa sawa, huku mchele huku mchele, huku kuku huku kuku, ndio usawa katika chakula, sio huku kuku huku ni mboga tu ya kisamvu bila nyama yoyote, sio usawa hapo, hakuna uadilifu. Walkiswa na mavazi, lazima mavazi pia iwe sawa kwa sawa, huyu na huyu, huyu buibui, huyu buibui, huyu viatu, huyu viatu, ndio usawa katika mavazi. Walmaskan, na nyumba sawa kwa sawa, huyu nyumba yake ina room mbili na huyu rumba yake room mbili na sitting room, huku pia kuna sitting room, iwe sawa kwa sawa katika nyumba ya wale wake zako wawili au wake zako watatu. Sio huyu ana flati nzima, huu ni room moja tu, nyumba ina wake watu 20, yeye room yake ni moja tu, hana hata nafasi. Hiyo sio uadilifu. Walmabiti, na kulala. Kulala mume huyu siku moja ende kwa huyu siku moja na huyu siku moja, huyu siku mbili, huyu siku mbili, isiwe huyu siku mbili huyu siku tano. Huyu unakwenda kwa siku mbili tu, yule mwingine ni siku tano unalala kwake, sio uadilifu. Kwa haya ndiyo mambo yanayowezekana katika uadilifu. Ama uadilifu wa mapenzi, hiyo hakuna, hilo ni jambo haliwezekani, kwamba wanawake wawili unawapenda sawa kwa sawa, mapenzi ya moyoni, hilo ni jambo haliwezekani. Mapenzi huwezi ukafanya sawa sawa kwa sawa, unampenda huyu kama unavyompenda huyu, ni kitu kigumu. Si kwamba haiwezekani, mtu anaweza kuweza, lakini ni kitu kigumu. Hii si sharti ya uadilifu. Uadilifu ni katika mambo haya: chakula, mavazi, nyumba na wewe kulala. Haya mambo manne ni lazima kwa mume mwenye wake wawili au watatu au wanne afanye uadilifu katika haya. Qala Sheikh hafidhahullah, wa ibahatu taaddudi zawjati min mahasini hadhihi sharia wa salahiyatiha likulli zamanin wa makan. Uhalali wa kuoa wake wengi ni katika mambo mazuri ya sheria hii ya Kiislamu na katika uzuri wake kwa kila zama na mahali, na katika kufaa kwake sheria hii kwa kila zama na kila mahali. Sheria hii inaenea kila mahali na kila wakati mpaka siku ya Kiyama. Hii ni katika kuelezea uzuri wa sheria hii ya Kiislamu na kwamba sheria hii inafaa katika zama zozote, wakati wowote na mahali popote. Lima fihi min almasalih alazima Lirijali wannisai walmujtamaat, kwa sababu ndani yake kuna maslahi makubwa kwa wanaume na wanawake na katika familia zote. Jambo hili la kuoa wake wengi lina manufaa na lina maslahi mengi kwa wanaume na wanawake. Liannahu min almalum kathratu adadi nisai an adadi rijali ma'a ma ya'tari rijala min al-akhtar allati tuqallilu adadahum. Sheikh anasema kwa sababu ni katika jambo linalojulikana kwamba wingi wa idadi ya wanawake ni jambo linajulikana, wingi wa idadi ya wanawake kuliko idadi ya wanaume, pamoja na mambo ambayo yanawazukia wanaume katika hatari ambazo zinasababisha kupungua idadi yao. Wanaume kuna mambo ambayo ya hatari ndiyo yanayosababisha kupungua idadi ya wanaume, idadi ya wanawake inakuwa kubwa. Ka akhtari alhurubi, kama hatari za vita, wal asfar, na safari, mimma yanqaridhu maahu kathratu rijal, katika mambo ambayo hupungua na huondoka wingi wa wanaume. Wanaume ndio wanaoshiriki katika jihadi, wanaume ndio wanaosafiri sana. Ajali nyingi zinazotokea kwa wanaume, wanafariki kutokana na safari zao za kimaisha ya dunia. Kwa hiyo wanaume wanakuwa wachache, wanawake wanakuwa wengi. Wayatawaffaru fihi adadu nisai, na huzidi idadi ya wanawake. Falau kusira arrajulu ala wahida ta'attala kathirun minan nisa, lau ingefupishwa kwa mume kuoa mke mmoja tu, kwamba isingeruhusiwa Waislamu kuoa zaidi ya mke mmoja, ingeharibika na kufisidika wingi wa wanawake, ingekuwa ni bure, sababu hakuna kuoa mke wa pili na watatu, wengi wangepata yani uharibifu mkubwa, ingekuwa uharibifu mkubwa kwa wanawake, sababu idadi yao ni nyingi na idadi ya wanaume ni kidogo. Hii ni kila mahali na kila nchi. Wakadhalika maarufu ma ya'tari almar'ata min alhaidi wan-nifas. Sababu nyingine ya kuruhusiwa mume kuoa zaidi ya mke mmoja ni kwamba ni jambo linalojulikana, jambo linalowazukia, linalomzukia mwanamke, jambo la hedhi, jambo la nifasi, siku zake zile za kila mwezi, mwanamke anaingia katika zile siku zake ambazo ni haramu mwanamume kumwingilia, nifasi ile, damu ya uzazi. Falau munia arrajulu min at-tazawuji bi ukhra, lau mwanamume angezuiwa kuoa mke mwingine, la marrat alayhi fataratun kathira yuhramu fiha min almut'ati walinjab, ingepita kipindi kingi ambacho anazuiliwa kustarehe na kuzaa. Mwanamume ingekuwa anazuiliwa, mwanamke anakuwa katika siku zake kila mwezi au kila anapozaa muda mrefu, pengine siku 30, siku 40 anakuwa katika nifasi. Mwanamume yule kama hana mke mwingine, naye anabaki naye kama yule mwanamke ana nifasi na yeye. Kwa hiyo mume pale anaruhusiwa kuoa mke mwingine ili kujiepusha na kuwa kama yule mke ambaye yuko katika hedhi au yuko katika nifasi. Wa maarufun anna listimtaa bilmar'a istimtaan kamilan wa muthmiran yantahi bibulughiha sinna alyasi, ni jambo linalojulikana kwamba ile kustarehe mwanamume kustarehe na mwanamke ni starehe ya kamili yenye kuzalisha, inamalizika kwa kufikia kwake umri wa kukata tamaa. Wa huwa bulughul 50 min umriha, ni kufikia miaka 50 katika umri wa yule mwanamke, pale ndiyo lile ni umri waliasi wa kukata tamaa na kuzaa. Bikhilafi rajul, hii ni kwa mwanamke, lakini kinyume cha mwanamume, fa innahu yastamiru salahiyatuhu lilistimtai walinjabi ila sinni lharim, mwanamume inaendelea maslahi yake ya kustarehe na kuzaa mpaka umri ule wa utu uzima sana, pale inakuwa hawezi tena jambo la kuzaa. Lakini mwanamke yeye umri wake ni mdogo sana kwa jambo hili la kuzaa. Ikifikia miaka 50 Hapo pengine itakuwa ni kukata tamaa na kuweza kuzaa. Yakul falau kusira ala wahid, lau angefupishwa mwanamume kwa mke mmoja, lafata alayhi khairun kathir, ingefutu kwake kheri nyingi. Wataattalat indahu manfaatu linjabi wannasli, na angeharibika kwake manufaa yale ya kuzaa na kuleta watoto. Sababu mwanamke ikifika miaka umri wa miaka 50 hazai tena, huyo anaruhusiwa kuoa hata kama ni msichana mdogo ili kuzaa, kwa sababu anaruhusiwa. Kwa hiyo anaruhusiwa kuoa mke mwingine ili kuleta na kukithirisha Waislamu. Idafatan ila annahu idha kana min almalumi anna adada an-nisa'i yazidu ala adadi ar-rijal fi ghalibi al-mujtama'at al-bashariyya fa inna qasra ar-rajuli ala imra'atin wahida yatruku kathiran min an-nisa la 'aila lahunna. Kwa kuongezea kwamba ni katika mambo yanayojulikana kwamba idadi ya wanawake inazidi kuliko idadi ya wanaume katika ghalibi ya familia za watu. Fa inna qasra ar-rajuli ala al-mar'a, ile kufupisha mwanamke kwa mke mmoja, ala mra'atin wahida, kwa mke mmoja, yatruku kathiran minan nisa'i la aila lahunna, itawaacha wanawake wengi hawana familia. Ikiwa mume anaoa mke mmoja peke yake, itakuwa wanawake wengine hawana familia. Kwa ni katika maslahi ya Waislamu kuoa mke mwingine ili wale wake wengine ambao hawana waume nao wawe na familia zao. Wabitali yufdi hadha ila alfasadi alkhuluqi, hili pia linapelekea uharibifu wa kitabia, uharibifu wa kitabia kwamba wale wanawake ambao hawana waume, kama ingekuwa ni mke mmoja mmoja tu, wanawake wengine hawaruhusiwi kuolewa, wale tabaan tabia zao zingeharibika, wangekuwa wanafanya mambo mabaya. Wadhayai kathirin minan nisa, na ingekuwa kupotea kwa wanawake wengi, au hirmanihinna min mut'ati alhayati wa zinatiha, au ingekuwa ni kuwanyima na kuwazuilia na starehe za maisha na mapambo ya maisha. Kwa hizi zote ni sababu zilizofanya sheria ya Kiislamu kuwaruhusu wanaume waoe zaidi ya mke mmoja. Walhikamu albaligha fi ibahati taaddudi zawjati kathira, na hikma kubwa zinazohalalisha kuoa wake wengi ni nyingi. Faqatala Allahu man yuhawilu sadda hadha at-tariq, Allah amlani mwenye kujaribu kuzuia njia hii, wa ta'tila hadhihi almasalih, na kuharibu maslahi haya. Allah subhanahu wa ta'ala amlani mwenye kujaribu kuzuia njia hii na kuharibu maslahi haya ya wanaume ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Wanikahu min haythu alhukmu ash-shar'i ala khamsati anwa', na ndoa kulingana na hukumu ya kisheria iko sampuli tano. Taratan yakunu wajiban, mara nyingine kuna kuoa kunakuwa ni wajibu, ni lazima. Wataratan yakunu mustahabba, na mara nyingine kuoa inakuwa ni sunna. Wataratan yakunu mubaha, na mara nyingine kuoa inakuwa ni mubah, ni jambo la halali. Wataratan yakunu harama, na mara nyingine kuoa inakuwa ni haramu. Wataratan yakunu makruha, na mara nyingine kuoa inakuwa ni makruhu. Fayakunu nikahu wajiban, ndoa inakuwa ni wajib, ni lazima. Ala man yakhafu ala nafsihi zina idha tarakahu, kwa yule mwenye kuiogopea nafsi yake zina akiwacha kuoa. Akiwacha kuoa ataingia katika zina, huyu sasa kuoa kwake ni lazima. Liannahu tariqun liifafi nafsihi min alharam, sababu kuoa hapo ni njia ya kuizuia nafsi yake na kuilinda nafsi yake na ile haramu. Kama mtu ambaye nafsi yake haiamini, asipooa atafanya zinaa, huyu kuoa kwake ni lazima ili ailinde nafsi yake na hiyo haramu ya zinaa.
Fi hadhihi alhala qala Shaykh alislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa in ihtaja alinsanu ila an-nikah wa khafa al'anata bitarkihi qaddamahu ala alhajj alwajib. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema mtu akihitajia kuoa na akaogopea zinaa kwa kuacha kuoa, qaddamahu ala alhajj alwajib, ataitanguliza kuoa kuliko haji iliyo wajibu. Anatakiwa atangulize kuoa kuliko kwenda kuhiji. Waqala ghayruhu yakunu lahu afdala min alhajji at-tatawwu'i was-salati was-sawmi at-tatawwu'. Mwingine katika maulama anasema kuoa kwake ni bora zaidi kuliko haji ya sunna na kuliko sala na kuliko saumu ya sunna. Anatakiwa aoe kwanza, kwa sababu yeye anaogopea nafsi yake isije ikaingia kwenye haramu. Qalu wala farqa fi hadhihi alhala baina alqadiri ala alinfaqi walajizi alayhi, hakuna farka katika hali hii baina ya mwenye kuweza chakula, kutoa chakula na mwenye kushindwa. Wote wote wanatakiwa waoe, ni wajibu waoe, sawa anaweza kutoa chakula au hawezi. Qala Sheikh Taqiyuddin, dhahiru kalami Ahmad wal aktharina adamu i'tibari at-tawli. Dhahiri ya maneno ya Imamu Ahmad na wengi katika maulama ni kutozingatiwa uwezo, lianna Allaha wa'ada alayhi alghina, sababu Allah amemwahidi utajiri. Yule kijana anayeoa ameahidiwa na Allah utajiri, biqaulihi in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawatosheleza, atawafanya ni matajiri kwa fadhila zake. Hii ni aya ambayo inathibitisha kama anavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, aya hii inathibitisha wale wanaogopa maisha wakabaki na mke mmoja wanatakiwa waongeze, na hii aya ni hoja kwao. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Sheikh Albani anatolea hoja kwa wale wanaoogopa kwamba labda maisha magumu, skuli ni ghali, ukioa mke mwingine itabidi watoto tena uwasomeshe. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah subhanahu wa ta'ala atawapa utajiri kwa fadhila zake. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusbihu wama indahu shay'un wa yumsi wama indahu shay'un. Mtume sallam alikuwa anaamka asubuhi na hakuna kwake kitu chochote, na anafika jioni wama indahu shay'un, na hana kitu chochote katika vyakula. Wazawaja rajulan lam yaqdir ala khatamin min hadid, Mtume alimuozesha mtu mmoja, sahabi mmoja ambaye hakuweza kutoa mahari hata pete ya chuma. Mtume alimuozesha hivyo hivyo, kuonesha kwamba jambo la uwezo mkubwa hili si sharti ya kuoa. Si sharti ya kuoa mtu una uwezo, uwe na majumba, uwe na gari, sijui uwe na ndege, sio sharti. Una uwezo wa kuoa, mahari toa mahari uoe, utawakkal ala Allah. Ukiambiwa kwamba lazima uwe na nyumba, lazima uwe na gari, lazima uwe na ndege yako, hakuna sharti ya ndege wala gari. Wayustahabu nikahu ma'a wujudi shahwa wa adami alkhawfi min az-zina, na ni sunna kuoa pamoja na kupatikana matamanio na kuto kuwa na hofu ya zina, lishtimalihi ala masaliha kathira lirijali wan nisa, kwa kusanya jambo la kuoa maslaha mengi kwa wanaume na wanawake. Kuoa kuna maslahi mengi kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo hapo ni sunna, yustahabu nikahu maa wujudi shahwa wa adami alkhawfi min az-zina. Ni sunna kuoa pamoja na kuwepo matamanio na kutokuwa na hofu ya zina. Kijana ana matamanio lakini ameiamini nafsi yake kwamba hafanyi zina, huyu kuoa kwake ni sunna, si wajibu. Lishtimalihi ala masaliha kathira lirijali wan nisa, kwa kukusanya ndoa juu maslahi mengi kwa wanaume na wanawake. Wayubahu nikahu, na ni halali, inahalalishwa kuoa maa adami shahwa walmaili ilayhi, Pamoja na kutokuwa na matamanio na jambo la kupenda kuoa. Kalinini walkabir, kama yule innin ambaye hana uwezo wa kuoa kutokana na udhaifu wa uume wake. Innin ni yule ambaye ana udhaifu katika uume. Walkabiri, na mtu mzima, huyu ni halali kwake kuoa maa adami shawa, pamoja na kutokuwa na matamanio. Huyu kwake ni mubah, si wajib wala si sunna, bali ni mubah. Waqad yakunu makruhan fi hadhihi alhala, na huwa ikawa kuoa ni makruh katika hali hii. Katika hali hii huenda kuoa ni makruh, sababu hawezi kumstarehesha yule mke. Liannahu yufawitu ala almar'a algharadha sahiha min an-nikah, sababu unamkosesha yule mwanamke lile lengo sahihi la kuoa. Wa huwa ifafuha, na hii na lengo lenyewe ni ile kumzuia yule mwanamke na kumuhifadhi na kwenda kufanya mambo ya haramu. Wayudhiru biha, pia kuna mdhuru yule mwanamke ili kutomuingilia. Kwa katika hali hii inaweza ikawa ni makuruhu kuoa kama mtu hana uwezo, uume wake ni dhaifu. Kuna watu uume ule ni dhaifu au ni mgonjwa, kwa hiyo yule ni makuruhu kuoa, sio aoe kwa sababu ya kupikiwa tu, alafu na yale mambo mengine atamfanyia nani huyu mke? Kwa hiyo kwake huyu ni makuruhu kuoa, abaki hivyo hivyo tu. Wayuhramu nikahu ala almar'a au wayahrumu nikahu ala almuslim idha kana fi dari kuffarin harbiyin, ni haramu kuoa kwa Muislamu akiwa katika nchi ya makafiri harbiyin, wale wenye vita na Waislamu. Lianna fihi ta'ridan lidhurriyatihi lilkhatar, sababu ndani yake kuna kuwasababishia wale watoto wake hatari. Wastilai lkuffari alaihim, na pia inasababisha makafiri kuwatawala. Kama mtu yuko katika nchi za kikafiri, makafiri ambao ni harbiyin, wana vita na Waislamu, hawataki kuona Muislamu. Sasa yule kuoa kwake ni haramu, sababu akioa itabidi apate watoto, wale watoto atawasababishia hatari na kutawaliwa na makafiri. Huyu ndio ambaye ni haramu kuoa. Waliannahu la yaamanu ala zawjatihi minhum, na pia yeye hata muamini yule mke wake na hao makafiri, atasababisha pia yule mke wake anyanyaswe au auawe na wale makafiri ambao ni harbiyin, wana vita na Waislamu. Makafiri harbiyin ni wale ambao hawataki kuwaona Waislamu. Kuna baadhi ya nchi za kimagharibi hawataki kuwaona Waislamu, wakimwona Muislamu wanammaliza. Sasa Muislamu anaishi katika nchi hizo, anatakiwa aidha ahame aondoke katika nchi hiyo, au kama yupo basi asioe. Maanake akioa itabidi huyo mke wake na watoto wake naye itabidi awasababishie hatari. Kwa hiyo huyo ni haramu kwake kuoa. Kwa jambo la kuoa ima itakuwa ni wajibu au itakuwa ni sunna au itakuwa ni makruh au itakuwa ni haramu au ni mubah.
Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.